Ameshatangulia fainali mara baada ya kumtoa Burkina Faso. Vincent Aboubakar nahodha. Vincent, penalty tulivu kabisa.
Yeye hakutaka kumhamisha sana, alipiga katika eneo ambalo aliamini Mohamed Abu Gabal Gabaski atahama, na ndiko ambako akaupeleka mpira. Gabaski alikwenda upande mwingine na Vincent Aboubakar akaenda akaupeleka mpira upande ambapo ndio yeye alikuwa ametoka. Katika michuano hii
Itakuwa vipi? Zizo, 1 2 3. Zizo! Bonge moja la penalty.
Penalti hizi tumekuwa tukiziona akipiga Bruno Fernandes ama pia akipiga Jorginho. Ndicho ambacho amekwenda kukifanya Zizo. Alichokifanya ni kwenda kuruka wakati anakwenda kuupiga mpira, jambo ambalo likampeleka Andre Onana upande mwingine na mpira ukaenda upande mwingine.
Anakwambia akili mtu wangu. Kwambia akili mtu wangu. Harold taratibu, mwendo wa Pogba. Harold amecheza golikipa Gabaski.
Alikwenda taratibu, na umesema vizuri, ni penalti ambazo mara nyingi huwa tunamuona akipiga Pogba, lakini namna ambavyo aliupeleka mpira ndiko upande ambako alikwenda Mohamed Abu Gabal Gabaski, na kasi ya mpira haikuwa kubwa sana, akakutana nayo kwa namna ambavyo alikwenda. Penalti hii amekosa shabiki akiwa na kuonyesha
Kwenda sasa Abdelmonem Mohamed Ahmed. Itakuwa vipi? Abdelmonem! Bonge moja la penalty. Ramadan Sobhi anafurahia na furaha hiyo hiyo pia ipo kwa Mohamed Salah.
Aliunyanyua mpira lakini akausukuma kwa kasi ya kutosha Mohamed Abdul Munem. Tazama namna ambavyo alikwenda. Andre Onana akaenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Ukitazama ni kama Andre Onana yeye amechagua upande wa kwenda tu, itakayopigwa upande wake atakutana nayo.
James na Gabaski. James amecheza kwa mara nyingine tena Gabaski. Amecheza penalty ya pili. Gabaski, huu sasa utakuwa ni mlima mrefu kupanda. Huu sasa utakuwa ni ukuta mrefu kuzunguka. Hii sasa utakuwa ni mti mkubwa kukata. Gabaski alisoma vizuri kabisa. Upande ule ule alikwenda kudaka penalty ya Harold Moukoudi, ni upande ule ule ambapo amepanda amecheza. Haya, yeye na Onana. 1 2 3. Weka penalty kambani.
Kwa penalti hii namna ambavyo amefunga sasa, wanasubiri tu penalti ambayo itakuja kupigwa na Cameroon. Tazama namna ambavyo ilikuwa Onana jaribu kwenda upande mwingine, lakini pia na hii amepishana nayo. Sasa hapa mtihani upo kwa wenyeji wa michuano ya AFCON Cameroon, ambao wao kama watakosa penalti na ufuata
Kwenda Njie. Antonio Conceição pengine apendi kile ambacho anakiona. Clinton Njie amekosa. Amekosa penalti ambayo inawapeleka Misri katika hatua ya fainali. Misri sasa ni rasmi wanaingia katika hatua ya fainali. Penalti mbili akicheza Gabaski, penalti moja akikosa Clinton Njie. Wakiwa katika ardhi ya nyumbani, Cameroon anaondoshwa katika michuano. Panapo matanga basi palikuwa na msiba, unaweza ukaona hilo, na vilio vinatawala katika nyuso za Cameroon, na kilio huanza na mfiwa, kisha wambali watafuatia. Imeanza kwa wafiwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Paul Biya, na wale wa mbali mashabiki ambao walikuwa wanaiunga mkono Cameroon nao watafuatia. Misri wanaingia katika hatua ya fainali. Imeshindikana kuwa fainali ya Simba kwa kuwa Simba wa Teranga tayari alikuwa amekwisha kutangulia, lakini Simba wasiofugika safari yao imeishia hapa, wameishia katika mikono ya mafarao. Simba wasiofugika wameishia kwa mfugo wa mafarao, mafarao akiwa wanatangulia katika hatua ya fainali. Carlos Queiroz ametoka kifungoni, ni kama amefunguliwa minyororo na anakimbia kwa kasi kwenda kwa wachezaji wake kuwapongeza kwa kile ambacho kimefanyika. Ni furaha kubwa kwa mafarao, anafurahia kweli kweli, nafasi nzuri ya kwenda kutafuta rekodi ya kuchukua fainali ya 8 ya AFCON Lakini je, watawezana dhidi ya Simba wa Teranga ambao wao tayari wametangulia fainali? Angalia namna ambavyo walinda mlango wa Misri wanafurahia. Angalia ambavyo wachezaji wa Misri wameenda.